أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama katika hili jambo la kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo lazim kwa kila Muislamu, kwa mengi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe na mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia mengi, na kwa ufupi kabisa inatosha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mukijaribu kuhesabu yale ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzukuni nyinyi, basi hakuna kipimo wala mizani ambaye inaweza ikapima yale ambaye Mwenyezi Mungu amewaruzukuni nyinyi. Neematul Islam, neematul iman, neema ya afya, hii yote wallahi hakuna bei ambaye unaweza ukalipa wewe zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi. Na baada ya hapo, kuhusiana katika jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu, taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wewe kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo taqwa. Lakini kwa masikitiko, malasaf, masikitiko makubwa ni kwamba hili neno la taqwa limebaki katika mimbar na katika mihadhara na katika minasaba, lakini fi'lan katika vitendo taqwa Allah imepungua sana. Na ndipo aliposema mwenye kusema Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake maarufu Jami al-Ulum wal-Hikam, anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wale wenye kulingania na kukumbushia ucha Mungu ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi ni wachache mno. Taqwa Allah unwanu saada fi ad-darain, ucha Mungu ni unwani ya furaha katika dunia hii na kesho akhira. Kila kizuri kimesajiliwa chini ya takwa. Ukitaka wewe riziki nzuri, ukitaka saada, ukitaka maisha mazuri, basi alaika bitaqwa Allah. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba takwa imebaki ni mujarrad tu ya watu kuizungumzia, lakini katika vitendo hatupo. Na ndio kila mara, kila khutba, kila munasaba tunakumbushwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, ni ibada ambayo imesaulika na ni ibada tukufu na ni mojawapo katika adham alqurbati ila Allah, wa hiya as-salatu ala an-nabi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wameghafilika kumsalia Mtume. Shekhe, kuna nini bwana? Kumsalia Mtume unapandishwa daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasamehewa madhambi. Kumsalia Mtume ni sharaf ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe kaanza mwenyewe kutilia mkazo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. As-salatu ala nabi inaondoa ahzan, huzuni na humum na qalaq. Unaposikia dhiki moyo wako, Dunia imekubana, hali ni ngumu, alaika bisalatu ala nabii. Bal katika riwaya, hata yule ambaye ni madiun anadaiwa, basi juu yako wewe ukitaka Mwenyezi Mungu akusailishie wewe kulipa madeni na kuondolee dhiki ya dunia, akufungulie na akukunjulie riziki yako, basi kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, ndio tunaingia kwenye khutba. Khutba ambayo inaanza na swali. Iulize nafsi yako, mimi nimetoka wapi na sasa hivi niko wapi na huko nakoelekea mimi naelekea wapi? Hayo maswali matatu kwa yule Muislamu mwenye akili anaiuliza nafsi yake kila siku. Min aina nimetoka mimi na niko wapi sasa hivi, wa ila aina nakoelekea mimi huku. Haya maswali matatu yanazaa swali lingine, swali ambalo linakuuliza baada hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaniumbia nini mimi? Nimeletwa katika ulimwengu huu kwa nini? Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniumba mimi mwanadamu? Hakuniumba mimi komba mwiko au mbuzi au kondoo, kaniumba mwanadamu ambaye amemsifu huyu mwanadamu, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim walaqad karamna bani adam. Huyu mwanadamu amepewa karam, amepewa uzuri. Kwa nini hii? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameniumba mimi? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Huyu mwanadamu anafikiria kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba bure wewe uje uishi katika ulimwengu huu, ule uzae, uwe usiwe tofauti na ng'ombe na kondoo na ngamia. La wallah, Allah amekuumba kwa malengo, naye ni malengo ya ibada. Al-ibada, wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, hatukuumba wanadamu na majini isipokuwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ibada jamani, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumbia sisi, bila shaka atakwenda kutuuliza, nilikuleta duniani wewe, nikakuamrisha kuswali, nikakuamrisha kufunga, nikakuamrisha hija, nikakuamrisha mambo mengi na nikakukataza mambo mengi. Je, umeyafanya hayo? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufunza mimi na wewe kuiuliza nafsi yako kila wakati. Na ndio leo ndugu zangu katika imani, hakuna jambo linaweza kuendelea katika ulimwengu huu, iwe ni serikali, iwe ni idara, iwe ni biashara, bila kuangalia hesabu zake zinakwenda vipi. Hauwezi ukafanya biashara wewe bila kuangalia ni ngapi imeingia na ni ngapi imetoka, faida ni kiasi gani, hasara ni kiasi gani. Ili ile biashara iweze kustawi, lazima tuna mtu anayehesabu, anayefanya muhasab, accountant. Na katika serikali kuna wizara nzima, wizara ya fedha inaangalia serikali na kiasi gani, bajeti yetu na kiasi gani, isije serikali ikaangamia kwa kukosa jambo muhimu kabisa, naye ni hisabu. Walillahi almathali al'a, na Mwenyezi Mungu ni zaidi hiyo. Wewe hesabu yako ni aula kuliko hesabu nyingine, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufunza wewe na mimi kufanya muhasabatu nafs. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah ittaqullah walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mliamini nyinyi, mcheni Mola wenu, mwogopeni Mola wenu na muangalie nafsi zenu zimetanguliza nini kesho. Kesho ni wapi? Kesho ni siku ya kusimama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo wewe utasimama mbele ya Mola wako hufatan ura ghurlan. Allah Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyamah anakusimamisha mbele yake hufatan, huna viatu, ura, upo uchi, ghurlan, haujatahiriwa, umekuja kamil shamil, walakad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Tasawwur, Umesimama mbele ya Rabbul Alamin, yasaluk, anakuuliza ya abd, ulifanya nini duniani wewe? Nilikuamrisha kuswali, nilikuamrisha kufunga, nilikuambia uache na zina, ulifanya hayo? Yuhsharu nnas, watu wanafufuliwa hali ya kwamba wako kama walivyokuja duniani kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu katika imani, mawqif ajib, mawqif ya yaum alqiyama, siku ya hasra wanadama, siku ya sual. Unaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala maswali hujawahi kuulizwa na mwanadamu. Yako wapi tuliokutuma kufanya? Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa watakuwa ni wenye kuulizwa. Hii aya katika khilafa ya Saidina Umar, anapita nje ya Masjid an-Nabawi, anamsikia mtu yatlu al-Quran, anasoma Qur'ani kwa sauti ya juu, yuko katika hii aya waqifuhum innahum mas'ulun. Saidina Umar anaanguka chini, fa ughmi alayhi, anapoteza fahamu Saidina Umar, akawa mgonjwa shahr kamil, mwezi mzima ni mgonjwa kwa sababu ya aya hii, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni watakuwa ni wenye kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maswali gani tutaulizwa na Allah? Maswali ni yatoe mfukoni mwangu au mfukoni mwako? La wallah, tunamuuliza as-sadiqul masduq, ya Rasulullah, tueleze tujiandae, ni maswali gani tutakayoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hatujui ya Rasulullah, wewe ndio qudwa, wewe ndio kiongozi wetu. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika wewe mtume ndio kiongozi chema, wewe ndio baba yetu, wewe ndio kiongozi wetu. Akhbirna, tueleze ni maswali gani tutakayoulizwa. Isma'u, hadithi imepokewa na Abu Huraira na hadithi sahih, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, hatosogeza mguu wake mwanadamu siku ya Kiyama, ila aljanna au ila an-nar. La tazul, hatosogeza mguu wake, hatotikisika. Waqifuhum innahum mas'ulun hatta yusal an arba'a, mpaka watakapoulizwa maswali manne. Na maswali haya ni mukhtasar wa maisha ya mwanadamu, min bidaya ila nihaya. Maswali gani ya Rasulullah? Tutayarishe majibu kabla ya siku nzito kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira pamoja na sisi, swali la kwanza, wa an umrihi fima afna, umri wako uliishia katika mambo gani? Uliupitiza umri wako katika mambo gani? Allah amekupa miaka 60, miaka 70, umeitumia katika hali gani? Anataka accountability, anataka hisabu ya rasilimali capital ya miaka 60, uliitumia vipi wewe? Uliitumia katika ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ulitumia katika ghadhab ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Ama ulikuwa wewe unawasindikiza wenzako fi dunia, wakimuasi Mwenyezi Mungu uko nao, wakipoteza wakati uko na wao, mpaka umauti kwa kufikia. Wallahi, kuna baadhi nas miaka yake ya 30 au 20 au 40 iliyopita na sasa hivi amefika miaka 70, yeye ni yule yule, hajabadilika. Umri wake ameutumia kwa kusema uongo, kusengenya, kumuasi Mwenyezi Mungu, kupoteza wakati mpaka amefika miaka 70, hakuna taghyir, hakuna mabadiliko. Ila mata, mpaka lini wewe utakuwa hivi? Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, alam ya'ni alladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, haijafika tu wewe moyo wako ukamwogopa Mola wako Ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mpaka lini wewe utakuwa wewe vibarazani kula miraa miaka 60, miaka 50? Mpaka lini wewe utakuwa kazi yako ni kuangalia mipira tu na kupoteza wakati wako katika vibaraza kuzungumza na kusengenya? Ila mata? Wa an umrihi, umri wako umeupitiza katika hali gani? Lakini wale hanian lahum, Mwenyezi Mungu awabariki katika umri wao, ni wale hawajui ila umri wao wanaupitiza katika mambo ya khair, salatul jamaa kwa wakati wake, saum ya Jumatatu na Alhamisi, ayamul bidh, wanatoa sadaqa, wanasoma Qur'ani, yusabbih na tahmid na tahlil wama ashba dhalik. Umri wako huu wallahi utakwenda kuulizwa lahdha baada lahdha, nukta baada nukta. Na umr ni haya. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-azim, wal-azim la yuksim illa bil-azim. Mwenyezi Mungu ni mtukufu na haapi ila kwa jambo la utukufu. Wal asr ni wakati, innal insana lafi khusr. Anaapa na wakati, anaapa na uhai na umri wako, anasema hakika mwanadamu yupo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, isipokuwa wale watamwamini Mwenyezi Mungu na watafanya mema na watasubiri katika hilo, hao ndio umri wao utakuwa mubaraka, ndio anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An umrihi fima afna wa an shababihi fima abla. Allahu akbar. Ujana wako umeupitisha katika mambo gani? Vijana, ujana wako unaupitisha katika mambo gani? Kijana wewe ambaye umezaliwa katika asri nzuri, asri ambaye Mwenyezi Mungu amerahisisha mambo, aliyefanya wa mbali kwa karibu na wa karibu kwa karibu zaidi, katika ulimwengu wa mtandao leo, social media era. Wallahi Mwenyezi Mungu ameturahisishia mambo, lakini aina nahnu, tuko wapi sisi katika hilo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi vijana na kutumia ujana wetu? Ashababa, ujana, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda vijana sana, bal katika zile asnaf ambazo zitapata kivuli yauma alqiyama, katika hadithi katika sahihaini, hadithi imepokewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Katika hizi asnaf saba ambazo zitakatopata kivuli siku hiyo, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, wa shabun nasha fi ibadati llah, kijana aliyeleleka katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shab alladhi yaqumu al-layl wa yasumu an-nahar wa yatlu kitab Allah wa barrun biwalidayhi. Hawa ndio vijana ambao watapewa kivuli, wanajua msikiti na kuswali na kufunga na kuangalia wazazi wao na kuwaheshimu wakubwa zao, na ambaye majalis dhikr hawakosekani, yatlabuna ilmu shar'i, wanatafuta elimu nzuri ya dini, wanamridhisha Mwenyezi Mungu. Vijana hao ambayo wanatumia mpaka social media kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanatuma ahadith, wanatuma ayat, kalima, maqati ili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu, bilaks, baadhi ya vijana wetu Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze pamoja na wao, hawakupata fursa hii isipokuwa ni katika kumuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Vijana ambao wako katika mitandao, baadhi yao badala ya kutafuta ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wanatumia hii nafasi kumuasi Mwenyezi Mungu, kutuma picha chafu, kutuma risala chafu katika mitandao. Wallahi mtakuwa mahsubu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo mnajua mitandao ilivyovuma, sio Twitter, Sio Instagram, sio Facebook, sio TikTok ambayo sasa hivi inatumaliza. TikTok ina uzuri wake, lakini khubthi yake vile vile ni nyingi. Watoto wangapi leo vijana wa Kiislamu, watoto wa kike ambao wanaingia katika mitandao, ambao walikuwa wamekosa sehemu, wamekosa platform ya kufanya maasi, wanafanyia maasi ndani ya nyumba ya baba yake na ulimwengu mzima unamuona. Mtoto wa kike wa Kiislamu amevaa hijabu ya Kiislamu, ameweka mziki, anasikiliza mziki, anaimba ule mziki, anakata mauno, anarusha katika mtandao, anaonekana na ulimwengu mzima, watu 100,000, watu 1,000,000 wanamsifu kwa uzuri wake mtoto wa Kiislamu, wanaambia umependeza, anawaambia thank you for a million views. Nawashukuru sana watu 1,000,000 wameniona mimi nikifanya raks. Mtoto wa Kiislamu anakata mauno, anafurahia, watu 1,000,000 wamemuona dunia nzima. Dada yangu, tunakupa nasiha, lakini wengi wanapopewa nasiha wana maneno yao ya kijeuri ambayo mara nyingi wanaambia watu. Dada yangu, mwogope Mungu, kama mmoja alivyoambiwa akasema, wewe ni nani? Who are you to judge me? Wewe ni nani kunihukumu mimi? Naam, hatuwezi kukuhukumu wewe, atakayehukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini upate kujua kwamba sisi ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu 1,000,000 ambao umewafitini, wameingia katika maasi, wamekutamani kwa ubaya, watakwenda kukushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatukuhukumu, lakini ujue kwa Mwenyezi Mungu anajua unayofanya, na sisi tutakuwa mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiambiwa muogopeni Mungu, anakuambia who are you to judge me? Allah anasema wa idha qila lahum ittaqillaha akhadhathum al'izzatu bil ithm. Wanapoambiwa muogopeni Mungu, wanazidisha jeuri na kibri na inadi. Who are you to judge me? Enyi vijana, marhala ya ujana ni marhala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Kwa sababu gani? Unapokuwa kijana wewe, ibada zako zinakuwa nzuri kuliko mzee. Unafunga kwa afya, unafanya ibada kwa nguvu, una nashat, uko sawa kuliko ibada za uzeeni. Ushakuwa mtu mzima, unasahau maradhi. Kwa hiyo wewe unapoacha kitu katika ujana wako kwa ajili ya Allah, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchunge sana ujana wetu, na vile vile watoto wa kiume wamekosa kudwa, wamekosa role model wa kumwiga. Leo vijana wetu wa Kiislamu baadhi yao hawakuona mtu wa kuigwa na kufuatwa zaidi ya mwimbaji au mchezaji mpira. Mpaka leo wanaingia misikitini na majezi ya mpira imeandikwa majina ya baadhi ya wachezaji ambaye ni makafiri, na baadhi ya wachezaji ambaye wana tabia za kaumu Lut, na wao vijana hawajui. Wazazi wenyewe wanawanulia mpaka jezi, wanawashajiisha, huyu bwana timu yangu, wewe timu yako hii. Wewe mzazi, badala ya kumwelekeza mtoto wako kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Abu Bakar na Umar na Uthman na Saad na Ali, unamfundisha mtoto wako kupenda hawa wasiokuwa na msima wote katika ulimwengu. Angalia ilivyoondoa Waislamu katika daira ya dini, vijana wa Kiislamu. Mpira imewashughulisha yeye mpaka sala za jamaa zinawapita. Isitoshe, wameingia katika maradhi ya kubet kamari. Kamari. Vijana wamekuwa hawana tena matarajio katika maisha, wamebaki kubahatisha maisha yao kwa kucheza kamari, betting, ambayo imeua leo society yetu. Vijana wote au baadhi yao wenye kuangalia mpira, lao kubwa la kupatia mapato ya maisha sasa hivi ni yeye kuingia katika kubeti. Wameshughulishwa na ulimwengu mchafu mpaka wamesahau malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliumbia. Ndugu zangu katika imani, ujana wako utakwenda kuulizwa na Allah. Fanya mema sasa hivi.
Kijana, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye mema kabla ya kufikiwa na uzee, ikiwa utafika katika uzeeni, kwa sababu wakati huu ndio wakati mzuri wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Una nafasi kubwa ya kijana wa kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea nafasi nzuri. Angalia masahaba zake Mtume, wale mashababu vijana wadogo, angalia himma yao, na wewe kijana angalia himma yako kama inalingana nao. Rabi' bin Ka'b al-Aslami radhiallahu anhu, as-sahabi al-jalil, alikuwa akimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya wudhu na akimwekea ile sitru wakati anapokwenda kukidhi haja yake. Yawm min al-ayyam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rabi, salni, unataka nikuombe nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huyu ni kijana wa miaka 12, kijana wa miaka 12 au 13, anaulizwa swali adhim na mtu ambaye ni adhim kwa jambo ambalo ni adhim. Salni, unataka nini kwa Mwenyezi Mungu? Lao ingekuwa na watoto wetu angemwambia nini? Utamwambia nataka PlayStation au nataka jezi ya mpira au si nataka upuzi gani? Sikiliza jawabu ya huyu kijana alieleleka katika mazingira ya nubuwa, anaambia ya Rasulullah, as'aluka murafakatuka fil janna, nataka kuwa rafiki yako katika janna. Kijana miaka 12, Mtume anaambia awa ghaira dhalik, ni hilo kweli? Anahakikisha, anaambia Rasul, huwa dhak, hilo tu nataka mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Rabi ibn Ka'b al-Aslami pamoja na sisi vijana tuliobaki, ukitaka kuwa rafiki yake Mtume, jirani yake Mtume fil janna, a'inni ala nafsika bikathrati sujud, isaidie nafsi yako kwa kukithirisha sana kumsujudia Mwenyezi Mungu, sala ya qabliya na ba'diya, qiyamul layl, salatu dhuha wa ma ashba dhalik. Sio masala ya kukesha usiku, unangoja mpira saa 10 za usiku badala ya kukaa usiku na swali. Allah anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Hawa watu walikuwa wanalala muda mchache, wanafanya ibada, ikifika karibu na salatu al-fajr hum yastaghfirun, wanaleta istighfar. Aina anta, wa uko wapi wakati huo? Unakula miraa, unakesha katika ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau malakul maut aje achukue roho yako, na wewe unaangalia mpira, mdomo wako umevimba, umejaa miraa na sigara inatoka moshi, utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Aina nahnu, tuko wapi sisi vijana? Turudi kwa Allah, rehma ya Allah ni pana. Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahma ya Allah ni pana, shetani asikughuri. Mwambie kuanzia sasa hivi nimeacha hayo, narudi kwa Mola wangu atakayenisamehe madhambi yangu na atakayenikubali. Siwezi kuharibu ujana wangu kwa sababu ya shetani na dunia. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Wa an malihi, na mali yako, min aina, umetoa wapi? Wa fima anfaq, mali yako umeipata vipi? Swali ya kiyama hiyo. Na umeitumia vipi? Accountability. Mali yangu ya shekhe ni halali, niko salama mimi, sili haramu mimi, sijachukua cha mtu, sili rushwa. Naam, mali yako ya halali, lakini wafima anfaqa, na uliitumia katika njia gani mali yako halali? Ende ikawa mali yako ni ya halali, lakini unaitumia katika zina. Mali yako ya halali unaitumia katika mogoka na miraa. Mali yako halali unaitumia katika kunywa pombe. Mali yako halali inatumika katika mambo ya haramu. Utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, mimi sijachukua haramu, lakini umeitumia katika haramu. Utaulizwa na Allah. Hao ni wale ambao Mali yao ni ya halali, hali yao itakuwa ngumu kiasi hicho. Nasallallahu salama kwa wale ambao mali yao ni haramu. Ghish, sariqa, dhulma, khiyana, rushwa wama ashba dhalik. Wale ambao mapato yao ni ya haramu, mtakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Riziki yako unadanganya watu katika biashara zako, unapata mapato ya haramu, unakula wewe, unawalisha na watoto wako haramu, unamlisha mke wako haramu. Umeaminiwa katika kampuni au shirika, unafanya khiana, unampatia tajiri yako ya kwake na wewe unamuibia katika yake, unaingiza katika mfuko wako. Jioni unafika nyumbani, unamtuma mtoto wako na pesa ya haramu. Ittaqillah ya Sheikh, nenda kanunue maziwa ya haramu, pika chai mama ya haramu, pika ugali wa haramu. Alafu unasema ya Sheikh, nataka kusomewa ruqya, nyumba yangu haina baraka, mke wangu hanisikii, watoto wangu hawanisikii. Yenda ikawa ile haramu unaingiza ndani ya nyumba yako, ghish na dhulma, unadhulumu watu mali zao na ardhi zao. Wewe bukhair, unakwenda kustarehe na familia yako, mwenzako umemdhulumu, anamwambia ya Rab fulan dhalamani, ya Rab fulani amenidhulumu mimi. Vipi utapata saada wewe ilhali mwenzako analia kwa sababu wewe una cheo, kwa sababu wewe una nguvu, unamdhulumu hapa duniani. Lakini adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyama. Wewe kula haramu, tengeneza miradi ya urongo, danganya watu wa serikali, danganya viongozi kwamba una kadha wa kadha, zile pesa unaingiza mfukoni. Wallahi sawfa tusal, utaulizwa na Allah. Wewe au mtu amdhulumu mtu mmoja, yaum alqiyama, baada ya kumaliza hisabu yake na Allah subhanahu wa ta'ala, sala yako iko sawa, saumu yako iko sawa, unataka kuelekea katika njia ambayo ya janna, yule uliyemdhulumu mtu mmoja anaambia ya Rab, hadha dhalamani, huyu alinidhulumu ya Rab fi dunya, vipi anaenda janna huyu? Ndio ile hadithi anasema Mtume wa sallam, atadruna man almuflis? Allah, atadruna man almuflis? Muflis ni nani? Ni yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama na sala na zaka na saum na hajj na umra, wakad shatama hadha wa dharaba hadha wa akala mala hadha wa safaka dima hadha. Amekuja siku ya Kiyama amedhulumu huyu, amemnyang'anya huyu, zile swala zake zinachukuliwa, anapewa yule aliyemdhulumu. Yenda ikawa yule aliyemdhulumu alikuwa hana hasanati ya kumwingiza aljanna, lakini zile swala zako anapewa yeye kwa sababu umemdhulumu. Huyo ni mtu mmoja, na hii ni risala kwa kila ambaye ni msimamizi, iwe ni kiongozi kwenye kampuni au kwenye shirika au kwenye serikali au kwenye idara aina yote. Amana umepewa wewe ya kuwasimamia wengine, wallahi ogopa Mungu. Abu Dharr al-Ghifari alitaka imara, Mtume akamkataza, akamwambia ni hasara na nadama na ni adhabun alim yawm al-qiyama. Huu uongozi unaolilia Abu Dharr, achana nao. Wewe umelilia uongozi katika kampuni au katika shirika au katika serikali, unasimamia watu, unawakhini wale watu, unawanyang'anya miradi yao, pesa zao, unakula kwa sababu ni mkubwa. Mtu mmoja alimsimamisha huyu muflis, wewe utangojewa na watu 100,000 au 60,000 au 10,000 au watu 20. Hawa watu wote watakuwa wanakungojea wewe, wanakungoja wakulipe, uwalipe madhambi uliowafanyia. Na fi dunia anayekula haram, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma dhakara rajul yutilu safar ash'ath aghbar. Kisha Mtume akatuambia kuna mtu alikuwa anasafiri safari ndefu, nywele zake timtimu zimejaa vumbi, amechoka. Yamuddu yadayhi ila samaa, Amechoka katika safari. Moja ya kukubaliwa dua ni mtu akiwa safarini. Pili, huyu jamaa ni mudhar, amepata taabu. Amma yujibu almutarra idha daa, ana sifa zote za kujibiwa dua na amenyanyua mikono, adabu dua, kunyanyua mikono zote anazo. Anaambia ya Rab, ya Rab, e Mola wangu nisaidie, nisaidie. Allah anasema wa mat'amu haram, chakula chake cha haram, wa malbasu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajab lihadha au lidhalik. Huyo mtu chakula chake cha haram, mavazi yake haram, amenawiri na ameishi katika haram, vipi dua yake itakubaliwa? Vipi? Ndio nakwambia mwaka wa 10 huu namuomba Mwenyezi Mungu, nyumba yangu haijatulia, matatizo yananizidi, niko na mali, niko na kazi, lakini sina raha mimi. Utakuwaje na raha ilhali wenzako wanalia na jina lako? Utakuwaje na raha wewe una magari zaidi ya 20 unaendesha magari ya watu umewanyang'anya, shamba za watu, mali za watu. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupa saada fi dunia, na kama hutotubia adhabu na kungoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi usile mali haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwili ulionenepa ukanawiri kwa mali haram, fannaru aula bih, utakwenda kusafishwa na moto wa jahannam. Swali la mwisho ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, wa an ilmihi, na ilmu yako ulifanya nao nini? Madha faala bi, ulifanya nini ilmu yako? Ah, shekhe, mimi sikuwa shekhe natoa khutba, mimi bari sikuwa mwalimu wa madrasa, sikuwa na hii swali haiangukii mashekhe wala walimu bwana. Hili swali ni kwa yoyote mwenye elimu, awe ni mwalimu wa shule au ni madrasa au ni shekhe yoyote, awe ni daktari, awe ni fundi seremala carpenter, awe ni makanika, awe ni accountant. Hiyo elimu yako uliopewa wewe ilisaidiaje umma? Ama elimu yako uliitumia kuwakhini Waislamu na wanadamu? Ulipokuwa ni accountant katika kampuni, ulikuwa ukiongeza sifuri, ile sifuri ya mwisho unaingiza mfukoni mwako. Hiyo elimu yako hiyo umeitumia katika njia mbaya. Ulikuwa ni fundi makanika wewe, ukiwadanganya watu bana, gari yako ina matatizo, inatakikana spare fulani, na kweli gari lako sio baya, ya huyo mteja wako, huyo customer wako anakupatia pesa, unaingiza mfukoni, ile spare yake unaipangusa, unairudisha pale pale, alafu jioni mama kanunue mboga tule. Elimu yako umetumia kwa hadaa ya watu. Daktari, nikimalizia khutba yangu, sio wote wallahi, kuna madaktari Mwenyezi Mungu awajaze khair, lakini kuna baadhi ya madaktari makhai. Mmoja nikimalizia, min al-ayyam, katika miaka ya nyuma, alikuwa ni daktari Muislamu, na jamaa mmoja mgonjwa Muislamu aliona daktari Muislamu ndio mzuri kwenda kumtibu. Akaenda kumwambia daktari, mimi naumwa sehemu fulani. Daktari akamwangalia akamwambia, hii ama haya maradhi yako yanataka upasuaji, operation, itakugharimu kama milioni 1.5 ya Kenya. Ile jamaa hali yake taaban, hali ngumu, akafikiria nitafanyaje? Akasema, bana, mimi kitakachofanya nitachukua hati ya nyumba yangu, title deed, nitaiweka rahani ili nipate hizo pesa nitibike. Alikuwa ashafanya hivyo. Basi mambo ya Mwenyezi Mungu akawatafuta baadhi ya Waislamu na kuwaeleza hali yake ili wamchangie na wamsaidie. Mmoja akamwambia, kwa nini usichukue opinion ya daktari mwingine? Huyu ikakwambia operation hatukatai, na ni Muislamu na unamwamini, nenda kwa mwingine. Akaenda kwa madaktari wengine, wengine hawakumpa jawabu zuri. Mmoja akamwambia, sikiliza, hizo pesa la milioni 1.5 ni nyingi sana kwa hiyo operation yako, bora uende zako wapi? Nenda zako kule India, ni rahisi. Watu wakamchangia changia zile pesa, akaenda zake India. Alipofika India kwenda kutibiwa, alipopimwa akaangaliwa, daktari akampatia tembe moja, akamwambia nenda unywe tembe moja asubuhi tuonane. Alikuwa na maradhi ya tumbo. Anasema nikala ile tembe moja au nikanywa ile tembe moja, usiku sikulala, nikawa naharisha tu, naharisha vitu vichafu vinatoka katika tumbo langu. Siku ya pili nikamwambia daktari, unataka kunimaliza? Mimi mwenyewe nimetoroka Kenya kwa sababu ya kupasuliwa na kuja kufia India sasa. Akaambia, hiyo kuharisha kwako ndio maradhi yako yametoka, panda ndege yako urudi kwenu.
Hakutumia zaidi ya dola 200. Akarudi Kenya, hasira zimemfika mpaka hapa. Ndugu yake daktari Muislamu alikuwa anataka kumlaghai, anataka kumdhulumu, anataka kumfanyia khiana. Wallahi madaktari, muogopeni Mungu, fanyeni kazi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewapatia ujuzi huu bure, amekupa akili bure, akakujalia kuwa daktari, akusaidishie njia yako ya kuingia peponi, sio wewe ujisaidishie njia ya kuingia katika moto wa Jahannam. Na narudia, sio madaktari wote, baadhi ya madaktari wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma fukk asra al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwana al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim as-salah.